Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi nilivyopanga nyumba ya majini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 6. Niliteremka na kusimama nje kabisa. Ghafla kwenye dirisha la chumbani kwangu nikaona kama mtu anachungulia nje. Nilikazia macho ili kumwangalia vizuri, akapotea. He, ni kweli? Nilijiuliza mwenyewe. Ukweli ni kwamba alikuwepo mtu tena mweusi au niseme Mwafrika kama mimi. Basi nilikwenda pale dirishani nikapanda ili kuchungulia. Nikaona mlango unajifunga, kuashiria kuna mtu alikuwa akitoka, maana mlango ule ulikuwa hauwezi kukaa wazi, ni lazima ujifunge wenyewe. Na mbaya zaidi, mimi nilikuwa sijaufungua zaidi ya ule wa sebuleni. Kuna jamaa mmoja alikuwa anakuja kutokea upande ninaondokea kwenda kazini. Simfahamu, lakini nilimsimamisha. Bro, kuna issue hapa inatisha kidogo. Naomba msaada wako, nilimwambia. Kuna nini? Aliniuliza kwa mshtuko. Nilimsimulia kila kitu cha siku ile tu, lakini sikugusia mambo ya nyuma. Duh, kwa hiyo mimi nikusaidieje? Naomba tuingie wote ndani. Nataka nikachukue simu yangu tu nimpigie huyo jamaa. Da, itakuwa ngumu kidogo. Unajua mimi nina haraka sana leo, alijitetea yule mtu ambaye kwa umbo ni bonge la mtu. Nilijua ni uoga tu. Hakuwa na kuwahi kokote wala kuchelewa kokote. Alipopita akatokea mwingine, mzee mmoja hivi, kichwa chote kilichafuka kwa mvi. Nilimsalimia huku nikimuonesha tabia kwamba nataka kuzungumza na yeye. Mzee, samani sana. Bila samani kijana wangu. Naye nikamsimulia tukio la siku ile. Lakini wakati ananisikiliza, mara nilimuona anatupia macho dirishani kwangu na mimi nikageuka kuangalia, lakini sikuona mtu. Umeona nini mzee wangu? Nimeona msichana ananizomea. Kweli? Kweli kabisa. Au ndio hayo mambo unayonisimulia? Ndio hayo mzee. Twende, alisema mzee yule. Nikaanza kutangulia mbele, mzee akanifuatia kwa nyuma. Hatukuwa tukiongea chochote, najua sababu kila mmoja alikuwa anaiwazia hatari ya mbele yake. Tuliingia ndani tukafika sebleni, lakini sikuiona simu kwenye kochi. Ona sasa mzee, simu nilitupia hapa lakini haipo. Au utakuwa nayo mfukoni? Aliniuliza swali. Hapana, nina uhakika, nilisema huku nikijipapasa mifukoni, hakukuwa na simu. Nitajie namba nijaribu kuibip, yule mzee aliniambia huku akitoa simu yake mfukoni. Nilimtajia namba zote akawa anaziandika. Kisha akapiga huku simu akiwa ameiweka kwenye sikio lake la kulia. Nilishtuka sana kusikia simu yangu inalia kutokea kwenye chumba cha wale wapangaji wenzangu. Si hiyo, yule mzee aliniambia huku akiniangalia kwa mshangao mkubwa na macho yaliyojaa wasiwasi mwingi. Mzee alikata simu kisha akapiga tena. Ikaita tena kutokea kule kule. Nilizidi kuogopa. Nikamwambia tutoke, lakini uzee kweli ni dawa. Aliniambia hakuna haja ya kutoka, dawa ni kupambana tu. Alinisogelea na kuniambia kwa sauti ya chini, niwagonge mlango, si watakasirika?
Nilimuuliza swali. Sasa kama unaogopa watakasirika, unadhani simu yako utaipataje? Na wewe unataka mawasiliano. Haya, wagongee. Lakini subiri. Kwa nini tusiende kwanza chumbani tukajua nani alikuwa anatuchungulia nje? Kijana, unaonekana mwoga mwoga sana. We mwanaume bwana, jifunze kukabiliana na hali kama hii, sawa? Sawa mzee wangu. Haya, twende huku chumbani kwako unakotaka tukamwone huyo msichana. Basi tulifungua mlango wa chumbani, hakukuwa na mtu. Ila shuka nililoliacha kitandani asubuhi hiyo silo. Lilitandikwa jingine pia la kwangu. Ka, nilishangaa sana. Nini umegundua? Hili shuka limefanyaje? Silo nililolitandika asubuhi. Lakini la kwako ndiyo langu. Niliangalia mazingira mengine ya mle ndani na kubaini kwamba kuna vitu vingi sana vilikuwa vipo ndivyo sivyo. Si umeona hayupo? Yule mzee aliniuliza, nikamjibu ndiyo. Akasema twende tukachukue simu yetu kwenye kile chumba ambacho ilikuwa ikiita. Moyo wangu ulikuwa mzito sana. Nilihisi kizunguzungu. Nilitamani kukaa chini na kumuomba yule mzee asichukue uamuzi wa kuifuata ile simu. Lakini ningepataje simu yangu wakati ina namba kibao? Kijana, ngoja nikuoneshe dawa moja ya hao viumbe wasiotaka kuonekana, alisema yule mzee. Nikamuuliza ni ipi hiyo? Tulia wewe, alisema huku akiingiza mkono mfukoni na kutoa kimfuko kidogo. Akakifungua akatoa kitu. Nilipomuuliza ni nini, akajibu ni bangi. Sawa kabisa, hiyo ndiyo dawa, ngoja nikupe kiberiti. Katika mambo yaliyonishangaza ni hilo. Tulitafuta kiberiti chumbani hadi sebleni, lakini hakikuonekana. Mbaya zaidi, mimi nilikuwa na kawaida ya kununua viberiti bunda zima, lakini pia sikuona popote. Kweli una kiberiti ndani? Yule mzee aliniuliza. Kiberiti kipo, na uzuri ni kwamba nina bunda zima, lakini pia nashangaa silioni. Nilimuona yule mzee akisimama wima na kunyosha mikono juu kama mtu anayeomba dua kwa Mungu. Kijana, nimejua sasa, ngoja kidogo, alisema huku akitoka na mimi nikamfuata kwa nyuma. Wakati tunapita kwenye korido jirani na vyumba vile vya wenzangu, nikaisikia simu yangu ikiita. Mzee, mzee, hiyo bwana, nilisema. Mzee akasimama na mimi nikasimama nyuma yake. Tukasikia sauti ya mwanaume ikipokea simu yangu. Halo, Juma. Juma gani wewe? Nakuuliza Juma gani, maana mimi ndiye mwenye simu hii. Huyo unayemsema simjui na wala hajawahi kumiliki simu hii. Sauti ya kiume ilisema. Ukapita ukimya kidogo, kisha sauti hiyo hiyo ikasema, kama unabisha sio simu yangu, ongea na mke wangu huyu hapa. Mara nikasikia sauti ya kike. Halo, ni kwa nini mnapenda sana kumfuatafuata mume wangu? Mara mzungumzie bangi, mara mtusemee kwa watu. Nilishtuka sana kusikia ujumbe huo. Pia nilitamani sana kumwambia yule mzee asiniache katika safari yake, maana kwangu kwa muda ule palisharibika. Ningeuawa na watu wasioonekana. Wewe nisubiri kijana, mzee aliniambia akiendelea kwenda nje. Hata hivyo sikukubali. Mzee, humu ndani mimi sikai. Nimeshajua sasa. Umejua nini? Huyo Juma anayetajwa hapo nafanya naye kazi.
Na ilikuwa aje na bangi kwa ajili ya hawa wa viumbe humu ndani. Mzee aliniangalia akaniuliza, wewe kijana, unaye Mungu? Ninaye kwa imani yangu. Huwa unakwenda kusali? Sana tu. Lini umekwenda mara ya mwisho? Ungeniambia tatizo ni kusali au? Si hilo tu, ila una matatizo mengi. Hivi hapa tumesimama nyuma yako, nimemuona yule msichana amekuinamia akikung'ong'a kama mara tatu kwa haraka haraka. Basi nilitimua mbio kuelekea kusikojulikana. Nikaenda kufunga breki kwenye mtaa mmoja ambao ukienda kushoto kwangu unakwenda kutokea kwenye barabara ya kwenda Kigogo Mbuyuni. Baadhi ya watu walioniona nilivyo walitambua nina tatizo. Mzee mmoja aliniuliza kama nakimbizwa nimefumaniwa. Sijafumaniwa mzee, lakini tatizo langu afadhali ningefumaniwa. Huyu mzee alikuwa amebeba kibegi kidogo mgongoni na alikuwa amevaa suti nyeusi, huku akionekana ni mzee mwenye heshima kubwa katika jamii inayomzunguka. Tatizo nini? Hebu nisimulie kidogo tu, alisema huku akinivutia pembeni. Nilimsimulia kila kitu. Alichokuwa akinishangaza sasa, kila hatua ya maelezo yangu alikuwa akiachia tabasamu, hata pale nilipoamini kwamba ninachokisema kwa wakati huo asingetabasamu na uso wake ungeonesha kushtuka. Basi nilipomaliza nikanyamaza na kumwangalia kwa woga. Nilitaka kuamini ni yule mwanaume alipokea simu yangu kule nyumbani amenibadilikia ili nisiweze kumtambua. Moyoni nilisema kuwa kama kweli ni yeye, atakapojidhihirisha tu kwangu nitoke mbio na kwenda kuingia kwenye nyumba ya mtu yeyote mbele yangu. Ah, tatizo hilo ni dogo tu, aliniambia. Ni hilo tu mzee wangu. Ukiweza kunisaidia nitashukuru sana na Mungu atakubariki. Haya, nyumba yenyewe iko wapi? Aliniuliza swali. Kule nyuma nyuma. Nilimuona akiingiza mkono mfukoni na kuchomoa simu nyeusi ndogo. Wengi wanaziita za tochi, kisha akabonyeza bonyeza na kuiweka sikioni. Moyoni nilisema yale yale. Si ajabu anawasiliana na yule mwanamke wa kule nyumbani, nilijiambia moyoni mwangu. Nikamsikia akiuliza, Isdori, bado mpo hapo? Nadhani huyo jamaa alijibu yupo, maana nilimsikia huyo mzee akisema, unaweza kuja na akina Tino hapa kwenye kibanda tulichotuma pesa asubuhi ya leo. Haya, njooni. Niligeuza geuza kichwa na kukiona kibanda cha kutuma pesa kwa kupitia mitandao mbalimbali ya simu. Nikajua amewaita watu waje pale. Na baada ya dakika kama 3 wakafika watu kama 7, 4 wanawake, 3 wanaume, akiwemo Isdori na Tino. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.